Mwili wa binadamu unashangaza sana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, inadaiwa kuwa kila dakika mwili wa binadamu unapitia mabadiliko fulani na kuna vitu vinaongezeka na vingine vinapungua bila sisi kujua. Na kulingana na tafiti zijazo, inadaiwa kuwa katika siku zijazo kuna sehemu za mwili wa binadamu zitatoweka kabisa ili kuendana na mabadiliko na mazingira. Bila shaka hatutaamka siku moja na kukuta sehemu za mwili zimetoweka, bali mabadiliko hayo yatatokea taratibu sana. Hivyo inaweza kuchukua hata maelfu ya miaka au pengine mamilioni ili mabadiliko haya kukamilika. Hivyo leo katika video hii nimekuletea sehemu za mwili wa binadamu ambazo zinaaminika kuja kutoweka katika siku zijazo, na nimekuandalia na sababu za kwa nini wanasayansi wanaamini kwamba sehemu hizo zitatoweka. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujajiunga na chaneli yetu, basi wakati ndio huu, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, nywele za mwili. Kulingana na historia inadai kuwa miaka mingi sana iliyopita binadamu walikuwa na nywele nyingi katika miili yao, na moja ya sababu ya binadamu kuwa katika hali hii ni kutokana na kwamba sehemu kubwa ya miili ilikuwa wazi na walikuwa wakijisitiri katika sehemu muhimu za mwili kama vile sehemu za siri tu. Hivyo nywele hizo ziliwasaidia kuweza kupata joto la mwili hasa kipindi cha baridi na nyakati zingine. Lakini hivi sasa kwa mujibu wa tafiti za kisayansi inadaiwa kuwa nywele hizi za mwili zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na moja ya sababu ya nywele hizi kupungua ni kutokana na ugunduzi wa mavazi na teknolojia mbalimbali ambazo zinamsaidia binadamu kupata joto la mwili. Hivyo wanasayansi wanadai kuwa huenda nywele hizi za mwili zitatoweka kabisa miaka ijayo. Namba 2, Mushroom palmaris. Hii ni misuli mirefu na miembamba ambayo inaanzia kwenye kiwiko cha mkono hadi kwenye kifundo cha mkono, na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi zinadai kuwa zaidi ya asilimia 11 ya watu ambao huzaliwa kwa sasa hawana misuli hii tena, na hata walionayo hawaitumii kabisa. Hii ina maana hata usipokuwa na misuli hii hakuna madhara yoyote unaweza kuyapata. Lakini tafiti zinaeleza kwamba watu wa zamani wote walikuwa na misuli hii ambayo iliwasaidia katika shughuli mbalimbali kama vile kupanda miti mirefu ili kuchuma matunda, kupanda milima mikali, kuning'inia pamoja na shughuli nyingine ngumu sana. Hivyo wanasayansi wanadai kuwa huenda misuli hii itatoweka kabisa katika mwili wa binadamu na watu wote watakuwa wakizaliwa bila misuli hii hapo baadaye. Namba 3, Wisdom Teeth. Kwa Kiswahili tunaweza kusema meno ya hekima. Meno haya yanapatikana nyuma kabisa ya taya na ndio meno makubwa katika kinywa cha mwanadamu. Meno haya yaliwasaidia mababu zetu katika kutafuna na kuvunjavunja vyakula vigumu katika kipindi hicho walipokuwa wakiishi porini, kwani walikuwa wakila vyakula vigumu na vibichi kama vile nyama, mizizi, majani, njugu na vyakula vingine ambavyo vinahitaji meno makali. Hivyo meno haya yaliwasaidia sana katika ulaji wao. Lakini hivi sasa meno haya hayana kazi kama ilivyo hapo zamani, na moja ya sababu ya meno haya kutokuwa na kazi katika wakati huu ni kutokana na milo ya kisasa yenye vyakula laini na vilivyopikwa. Pia inadaiwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na meno haya kwa sababu taya zetu zimekuwa ndogo tofauti na ilivyokuwa hapo kale. Ili uweze kunielewa vizuri, niruhusu nikurudishe nyuma miaka milioni 100 iliyopita. Sasa binadamu wa kwanza kabisa anadaiwa alikuwa akitembea kwa miguu minne huku akiwa na taya kubwa iliyochomoza mpaka nje. Hali hiyo iliendelea kupungua taratibu mpaka pale ambapo binadamu alianza kutembea kwa miguu miwili akiwa wima kabisa. Kama sehemu ya mabadiliko, taya zake zilikuwa zimerudi ndani, japokuwa zilikuwa bado ni kubwa, lakini zilikuwa zimepungua kwa kiasi fulani. Hivyo mabadiliko hayo yaliendelea kutokea mpaka hii leo na bado yataendelea kutokea. Hivyo kutokana na sababu hizo na zingine nyingi, tafiti zilizofanyika zimegundua kuwa baadhi ya watu hawana kabisa meno haya. Hivyo kuna wasiwasi kwamba hapo baadaye yatakuja kutoweka kabisa na watu watakuwa wakizaliwa bila meno haya. Namba 4, Coccyx. Huu ni mfupa wa mwisho kabisa ambao upo chini ya mgongo jirani na sehemu ya kutolea haja kubwa. Unaweza kujishika maeneo hayo na utaona ni kama umepinda kwenda ndani. Jina lingine watu hupenda kuuita mfupa wa mkia, na si rahisi watu kuuona, ila ukiwa makini na ukafuata kile ambacho nimekueleza unaweza kuuona.
Mfupa huu wa mkia unapatikana kwa mamalia wote, na kwa wanyama mfupa huu huwasaidia kudumisha usawa wa mawasiliano. Wanasayansi wanaamini kuwa uwepo wa coccyx kwa mwanadamu ni kiashiria kwamba mababu zetu walioishi miaka milioni iliyopita walikuwa na mkia, na kadri miaka ilivyozidi kusonga ndivyo mikia hiyo ilivyozidi kupungua mpaka kufikia tulivyo hivi sasa. Hivyo wanasayansi wanaamini kwamba mfupa huu wa mkia utakuja kutoweka kabisa katika siku zijazo. Inadaiwa hauna umuhimu mkubwa kama ilivyokuwa awali kipindi cha watu wa kale walipokuwa wakitembea kwa miguu minne. Namba 5. Misuli ya piramidi. Hii ni misuli midogo ambayo iko mbele ya tumbo katika pande zote mbili na imeungana. Pia ina umbo la pembe tatu, na inadaiwa kuwa misuli hii inaweza kusaidia kukandamiza linea alba, ambao ni mstari wa tishu unganishi ambao upo katikati ya matumbo yetu na ambao unaweza kufikiria kama mstari wa wima katikati ya six pack abs. Na inadaiwa kuwa misuli hii inajishikilia katika sehemu mbili ambazo ni kingo za sehemu za siri na kwenye mfupa unaoshikilia mbavu, na misuli hii imeundwa na nyuzi-nyuzi laini sana, hivyo si rahisi kuishika. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika, zinadai kuwa takriban asilimia 20 ya watu wote duniani hawana misuli hii ya piramidi, na inaelezwa kwamba hata kama hauna misuli hii usiwaze, kwani hauwezi kupatwa na madhara yoyote yale. Na takriban asilimia 80 ya watu wote duniani wana misuli hii, huku wengine wakiwa nayo upande mmoja tu. Lakini tafiti hizo zinaeleza kwamba watu wote wa zamani walikuwa na misuli hii, tena mingi sana tofauti na hivi sasa. Hivyo kutokana na jambo hilo, wanasayansi wanaamini kwamba hapo baadaye watu wote watakuwa wanazaliwa bila misuli hii. Kabla sijamaliza video hii, ningependa kukueleza jambo moja katika biolojia. Kuna nadharia inayoitwa use and disuse, yaani kutumia au kutokutumia. Nadharia hii ina maana kuwa kitu ukiwa unakitumia katika mwili wako, kitu hicho kitakuwa imara, na kitu ambacho haukitumii kabisa katika mwili wako, basi kinakuwa dhaifu sana na baadaye kinaweza kutoweka. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.